Online TV.
Rais juzi amefungulia mikutano ya hadhara. Ni matumaini yangu wanahabari wa Tanzania watabalance story zitakazotokana na mikutano, kwa sababu tukibeba hivi hivi tunaweza tukawapeleka watu kusiko, na sio tu kubalance, lakini wakati mwingine hivi una sababu gani ya kupublish matusi? Kama mtu ameenda mahali ametukana tu, huyo mwache atukane hapo, wewe ondoka zako. Ukipata neno zuri, chagua hilo neno ambalo lina maana, publish, kwa sababu we have to be responsible. Usirekodi kila kitu, sio kila kitu ni story, si ndio? Kwa sababu tunampelekea mtu mwingine kwenda kutumia kile tunachokiandika. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wanahabari wa Tanzania, uhuru uliotolewa wa mikutano ya hadhara utumike vizuri, turekodi yale ambayo yatafaidisha nchi yetu. Kama ni kukosoa, tukosoe kwa ukweli, na kama ni ukosoaji, twendeni tukabalance hizo story. Tukienda hivyo tutalijenga taifa letu. Tunao wajibu wa kuhakikisha taifa hili linabaki kuwa kitu kimoja. Likiparanganyika, wanahabari hampo juu ya kuparanganyika huko, na sisi tutaathirika. Kwa hiyo nimekuja kuwaomba haya jioni ya leo.
Lakini wakati tunajiandaa kuja jana juzi, tumeendelea kufuatilia kauli mbalimbali za serikali. Tumemsikia Waziri Nape anasema, nyinyi waandishi wa habari mkienda kwenye mikutano ya hadhara, mkifika kwenye mkutano wa hadhara, yanayosemwa mbalance story. Kwa wasiojua tathmini na tasnia ya mambo ya habari ni kwamba likizungumzwa jambo, kazungumzwa jambo linanihusu mimi, aliyelizungumza umemsikiliza, unapaswa unihoji na mimi, ndipo utoe habari yako. Kwa lugha hiyo, Nape anawaambia waandishi wa habari msiende live kwenye mikutano ili mpate muda wa kubalance story. Hili ni jambo la hovyo sana. Hili jambo ni la hovyo sana. Ndiyo lugha nyepesi anayosema. Maana yake kama ukienda live, tafsiri yake kwamba hutakuwa na muda wa kubalance. Ili ubalance nikisema uulize ndio utoe habari. Kwa tafsiri yake anasema msiende live. Hili ni jambo la ovyo na tunalipinga kwa gharama kubwa. Bila shaka ana hangover ya utawala wa miaka 7. Ulishapita, elewe hivi. Ulishapita, elewe hivi. Yaani kwa mfano mimi niko jukwaani nazungumza, nasema kauli ya Mwigulu kwamba wasiotaka tozo waende Burundi ni kauli ya ovyo, ni kauli ya kishamba, ni kauli ya kuwadharau na kuwadhalilisha Watanzania. Nyinyi waandishi wa habari eti tena mkamtafute Mwigulu, Pambalu amesema ile kauli yako, unasemaje kuhusiana na hiyo kauli? Kwanza uzoefu unaonyesha wakiwaga na vibomu hawapokeagi simu. Hawapokeagi simu. Kauli hii tunaipinga kwa gharama kubwa. Ni kauli ambayo inalenga kuwa na effective censorship ya vyombo vya habari. Tumeshatoka huko. Tumeshatoka huko. Kwa kauli hii inaonyesha Nape yuko kwenye hii wizara kwa kubebwa. Ana mentality zilizopita. Tumetoka huko, vyombo vingi vya habari vilifungiwa. Mnakumbuka Tanzania Daima ilipokuweko? Nape asitukumbushe tulikotoka, hatutaki kurudi huko. Never and never again. Tunataka uhuru na haki ya kutoa habari. Kwa mujibu wa sheria ya Tanzania, matusi ni kosa la jinai. Kosa la jinai. Anayetukana ashtakiwe. Na ashtakiwe bila kumwangalia usoni ni wa CHADEMA ama wa CCM. Huko nyuma kuna mwana CCM aliwahi kumdhalilisha mgombea urais Lowassa, akasema alifanya nini, sitaki kusema hapa. Leo si yuko bungeni? Leo si yuko bungeni? Matusi wanafanya wao, kutukana wanatukana wao, kufunga wanafunga wao, kuonea wanaonea wao.
Wao wenyewe kuna watu wanajiita machinja chinja, wao ndio walikuwa wanaongoza vikosi vya kuteka kule Arusha, anasema yeye. Na ukasema kwamba tufanye vipi ili tuwe na institution, ili isiwe goodwill ya mtu. Moja kati ya matatizo ambayo yapo kwa mujibu wa katiba ya 77 ni yafuatayo. La kwanza ni yaani katiba ya 77 ina matatizo, misingi yake ndiyo iliyotuleta kwenye hii shida. Msingi wa kwanza ni urais wa kifalme. Msingi wa pili ilikuwa ni katiba ya chama kimoja, ndio maana hata tume huru iko on favor ya ruling party. Tume ya uchaguzi iko on favor of the ruling party. Na ya tatu ilikuwa ni muungano wa serikali mbili, kitu ambacho kumekuwa na malalamiko mengi upande wa Zanzibar. Haya ndiyo mambo makubwa ambayo yanalalamikiwa kwa mujibu wa katiba ya 77. Hata kinachotokea sasa kinajidhihirisha kwamba urais wa kifalme ni tatizo kwenye nchi yetu. Ndio maana rais anaweza akasema mikutano siruhusu na hakuna atakayemfanya. Hayupo atakayemfanya chochote, kwa sababu ni urais wa kifalme. Yaani rais akikosea akiwa madarakani hashtakiwi wakati yuko madarakani, na hashtakiwi hata akiwa nje ya madaraka. Yaani jambo ile ambalo alifanya Magufuli lilikuwa kinyume cha katiba kabisa, na hata Rais Samia anakiri, anasema it was unconstitutional, ilikuwa illegal. Kwa rais anayefanya hivi anapaswa ashughulikiwe mahakamani wakati yuko madarakani, na hata akitoka aweze kushtakiwa pia, kwamba a president of the country can suspend the national constitution. Yaani rais wa nchi anaweza akasuspend katiba isitekelezeke. Ili tuweze kulimaliza hili, ndugu zangu, tuandike katiba mpya. Angalia mentality ya jeshi la polisi, ndipo ujue kwamba kuna tatizo kubwa. Yaani polisi aliyezuia mkutano masaa 24 kabla Rais Samia hajasema kwamba nimeondoa, huyo huyo anasema nitawalinda sasa, nitawalinda. Naona athari ya urais wa kifalme. Yaani anasema nitawalinda. Nilimuona RPC wa Dodoma, RPC wa Dodoma huyo hapa. Mtangulizi wake alikuwa anasema ukiandamana hata kwenye kitanda chako tunakuvunja miguu, na it was right kwa RPC kusema kwamba atawavunja miguu wanaofanya kitu ambacho ni constitutional. Tatizo la urais wa kifalme. Ili tutoke huko, ni muhimu tukawa na katiba ambayo itaashua vitu vitatu: uhuru wa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.